Hii ndio koti letu la overlap ambalo tunakwenda kulikata na kulishona, ambalo kwa chini litakuwa na peplum kama linavyoonekana hapa. Hapo kwenye description nitakuwekeni link ya jinsi ya kukata na kushona sketi ya tight ambayo ni ya belt bubu kama inavyoonekana hapa. Kama huja subscribe kwenye channel hii, please naomba uweze kusubscribe, na kwa wale subscribers wangu wote nasema asanteni kwa support yenu. Basi tuanze pamoja. Blouse yetu hii ina vipimo kama ifuatavyo: bega ni 17, kifua ni 32, tumbo 28, urefu wa blouse yote ni 27 na kutoka juu kwenye bega kuja kwenye kitovu ni 18. Kama mnavyoona vitambaa vyetu viko viwili. Hiki ni cha kwanza ambacho tumekikunja mara mbili na hiki ni cha pili ambacho pia tumekikunja mara mbili. Hiki kimezidi kidogo kwa sababu hiki ni kwa ajili ya zipu, ni kipande chetu cha nyuma cha zipu, na hiki ambacho ni kidogo ni cha mbele kwa sababu mbele hatutoweka zipu. Tutaanza kama kawaida ambavyo huwa tunaanza. Tutapima upana wa shingo ambao ni 3, halafu tutashusha moja kwa ajili ya nyuma, ya mbele tutaichunga tukishamaliza kukata. Kwa hiyo tutashusha hapa. Tutapima bega. Bega ni 15, ukigawa mara mbili unapata 7.5 ambayo iko hapa. Ukiongeza na nusu ya kushonea itakuwa ni 8. Kwa utaweka alama kwenye 8 ambako ni hapa. Tutatoa nusu inchi kwenye bega kama hivi, na baada ya hapo tutaunga kuja sehemu ya shingo. Baada ya hapa tutapima kwapa. Kwapa ni 18, ukigawa mara mbili unapata 8. Ni 16, ukigawa mara mbili unapata 8. 8 iko hapa, tutaweka alama. Halafu unaweza ukapima pia hapa. Huku tumepima bega lina 8 ambayo ni 15, ukigawa mara mbili unapata 7.5, ukiongeza na nusu ya kushonea inakuwa ni 8. Na hapa pia tutashusha 8, halafu tutanyosha mstari wetu mpaka juu. Hii sehemu pia tutanyosha, maana ndo sehemu ambayo tutapima sehemu ya kifua. Tutanyosha kama hivi. Kifua tumesema ni 32, ukigawa mara 4 unapata 8. 8 iko hapa. Halafu utaongeza na nchi mbili za kushonea ambazo zitakuwa hapa. Hizi ni nchi mbili za kushonea dasi na balansi ya nguo. Kwa kipande cha nyuma hapa kifua chetu kilipoishia kwenye 8, tutapima nusu ya 8 ambayo ni 4 hapa, halafu tutatengeneza kwapa kwa kipande cha nyuma. Tutatengeneza kwapa kama hivi. Kwa kipande cha mbele tutapima pia nusu ya kwapa letu ambalo ni 8, nusu yake ni 4, na tutatoa nusu ama robo tatu kwa nje, lakini kwa mtu mnene unatoa nusu tu. Baada ya kutoa hapa, tutaunga kwapa letu kama hivi. Kwa hiyo huu mstari wa kwanza ni kwapa kipande cha nyuma, mstari wa pili ni kwapa kipande cha mbele. Baada ya hapa tutapima kifua. Kifua chetu tumesema kiko hapa, lakini tutashusha nchi mbili hapa hivi, maana kuna dasi hapa tutakuja tuzitengeneze, nitawaonyesheni. Kwa tutashusha hapa chini kama nchi moja na nusu, nchi moja na nusu iko hapa. Kwa hiyo usawa ambao tumeupima hapa tutaweka na hapa pia. Hapa kuna 10, ina maana na hapa itatakiwa iwe 10. Tutashuka kwenye tumbo letu ambapo ni 16 mpaka kwenye 18, halafu na nusu nchi kwa ajili ya kushonea iko hapa. Kwa tuonyeshe mistari yetu hapa ni kwenye 16 sehemu ya tumbo, na hapa ni kwenye 18 na nusu ya kushonea, kwa hiyo itakuwa ni hapa hapa. Tutapima tumbo. Tumbo ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7. 7 iko hapa. Tutaongeza na nchi mbili kwa ajili ya kushonea dasi na balance ya nguo ambayo itakuwa hapa. Kwa jumla tutakuwa na 9, na hapa tutashusha hiyo 9. Na baada ya hapo tutaunga sehemu ya tumbo Kuja sehemu ya kifua. Lakini pia nimeambia kuna dasi tutaziweka za hapa kwenye nyonyo na za chini. Kwa tutaongeza nchi tena huku, kwa sababu hapa tukipashona patanyanyuka hivi, ina maana nguo yetu itakuwa fupi. Kwa itabidi huku tuongeze inchi 1.5 kama huku tutakavyoikunja kwa huku juu, kwa sababu huku juu tutakunja huu upande utakula kama nusu ama robo tatu, na huku itakula kama nusu ama robo tatu. Kwa huku inabidi tuiongeze kwa huku chini. Tutaongeza huku chini inchi 1.5 ambayo iko hapa. Sawa? Na kama iko hapa, alafu tutanyosha mstari, tutakuja tuunge huku. Kwa hiyo tutaleta namna hii kwenye usawa wetu kawaida hapa. Hii sehemu inchi 1.5 tutaikata kwa kipande cha mbele. Kwa kipande cha nyuma, kwa sababu hakuna maziwa, haina haja ya kuweka dati aina mbili ya hapa sehemu ya titi na huku chini. Tutaweka za chini tu. Kwa hiyo hii 1.5 itaongezeka kwa kipande cha mbele, cha nyuma haitoongezeka. Na baada ya hapa tutakata. Tukishamaliza kukata, tutatengeneza overlap kwa kipande cha mbele. Tukate. Tutakata kwanza cha mbele kama hivi. Alafu kwenye kwapa tutakata kwanza kipande cha nyuma, tutakata shingo, sehemu ya bega hatujakata kwa sababu tunaweka nchi ya kushonea ambayo tutaongeza huku nusu nchi na huku tutaongeza nusu nchi, alafu tutaunga. Kwa hiyo hii nusu nchi tuliyoiongeza ni kwa ajili ya kuunga bega letu. Halafu hii sehemu ya zipu tutaweka alama kuonyesha kwamba hapa ni sehemu ya zipu. Tutaweka alama kama hivi. Na baada ya hapa sasa tutarudi kwa kipande cha nyuma, tutakata hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutaweka alama sehemu za dati, ambapo sehemu za dati unaangalia kutoka titi moja kwenda titi jingine, pale katikati unapima. Kwa nguo yetu hii ni 8, kwa ukigawa mara mbili utapata 4. Kwa hiyo tutapima 4 huku kwa ajili ya hapa ni 4. Tutaweka alama, hii ni sehemu ya dati kwenye 4. Na kwa kipande cha nyuma ni hapo hapo, unaweza ukalinganisha hapa ukajua 4 iko wapi, iko maeneo haya. Kona kwa nyuma tutaweka alama sehemu ya dati. Kwa nyuma unaweza ukapenda ukaweka princess dati ama ukaamua ukaishape kidogo huku, ili wakati wa kuweka zipu nguo yako isije ikatunatuna sehemu ya zipu. Hii ni sehemu ya kifua hapa. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka princess dati. Kuna linki hapo nitawapatieni jinsi ya kuchonga princess dati, nimefundisha. Kwa kama hujui utajifunza hapo. Lakini pia kwa hii nguo tutatengeneza njia simple ambapo huku tutapunguza inchi 1.5 kwa ajili ya kushape kipande chetu cha nyuma. Tutashape mpaka huku. Halafu tutatoa kama hivi. Kwa nyuma tutakuwa tumemaliza.
Tafuta kipande chetu cha mbele ambacho ndo hiki hapa. Hizi ni sehemu za dati kama zinavyoonekana hapa. Kwa hiyo kwa kipande chetu cha mbele tutakwenda kuchonga. Hapa unaweza ukashusha sehemu ya shingo. Shingo yangu ya mbele nitaweka inchi 5. Hapo kwenye hiyo inchi 5, inchi moja tushaitoa. Kwa hiyo tutashusha hapa inchi 4. Hapo inchi 4 iko hapo, ukiongeza na inchi moja ya huku utapata inchi 5. Na baada ya hapa tutaunga mstari kutoka sehemu ya bega kuja sehemu ya shingo hapa. Na ukija huku kwa chini unaweza ukaamua mwenyewe unyoshe kutoka hapa uje mpaka huku pembeni, ama uje hapa kidogo, ama katikati, ni wewe mwenyewe. Kama utataka unyoshe mpaka hapa katikati ni sawa, kwa utakata hapa, utapima mstari wako mpaka hapa katikati. Lakini mimi nataka ije hapa sehemu ya dati. Kwa ilipo dati ndo nataka nguo yetu ipishane kupitia hapo. Kwa baada ya hapa sasa tutanyosha mstari wetu mpaka hii sehemu ya dati ilipo ambayo iko hapa. Tutanyosha mstari unyoke vizuri mpaka kwenye shingo yetu. Kwa hiyo tutalinganisha mstari, tutahakikisha mstari unanyoka vizuri. Utaonyoshea maeneo haya kuja hii sehemu. Kwa hiyo mstari wetu tutaukata hapa. Mimi nataka ipishane kupitia hapa kwenye dati tu. Lakini wewe unaweza ukapenda ukapishanisha hapa au huku kwenye kona ama hapa katikati. Kwa ni wewe mwenyewe utakapopenda wewe ni wapi papishane. Sisi tumeweka hapa, kwa hiyo tutakata hii sehemu. Na baada ya kukata hiki hakina kazi, chenye kazi ni hiki kilichobaki. Na hii sehemu ya kora ya ndani, samahani hatukuikata, naomba tuikate sasa hivi kwa kipande cha mbele. Baada ya hapa tutakata kipande kingine kama hiki. Kwa hiyo unapokuwa unakata unahakikisha kama ni ndani kwa ndani, kama ni nje kwa nje. Hapa ni nje na hapa ni nje. Kwa hiyo kama ni nje vinaangaliana nje kwa nje. Maana kama utaweka ndani kwa nje, mwisho wa siku nguo yako itapishana, au utakata yani vipande vya, yani utakata vipande viwili vyote vya upande mmoja. Kwa hiyo inabidi upishanishe kama hivi. Na baada ya kupitanisha hapa tutakata sasa. Kate hizi sehemu. Tutakata sawa sawa na kile. Halafu hii sehemu ya dati tutaweka alama, yani tutakata sawa sawa na kile ambacho tunakitolea kopi. Itakuwa hivi. Na hivi ndio vipande vyetu viwili, hapa vipo kwa nje. Kwa tukishona vitakuwa namna hii, vitamachi hapa. Kwa hizi sehemu ambazo tumeziweka dadati ndio sehemu ambazo tutakapoungia nguo yetu. Unaona hii alama ya dati upande mmoja na hii upande wa pili. Kwa hizi ndio sehemu ambazo tutaungia kitambaa chetu, kitakuwa namna hii kama hivi. Baada ya hapa sasa, hebu tukate kipande cha chini, ambapo kipande cha chini tutachukua urefu wa gauni yetu ambao ni 27, tutatoa hiki tulichokikata sasa hivi ambacho kina urefu wa 18. Ukichukua 27 kutoa 18 unapata 9. Okay, tutakata kipande chetu cha chini Ambapo kwenye kipande cha chini unaweza ukachukua huu mzunguko wa kiuno chetu ama tumbo ambapo ni 28. Hiyo 28 ukigawa mara 4 unapata 7. Kwa hiyo tukikunja mara 4 huwa tunapata 7. Kwa hiyo tutaidouble hiyo 7 ili tuweze kupata mzunguko, ili tuweze kuweka marinda yetu. Lakini kama kikizidi hapo sio mbaya pia. Na kama ni 7 itakuwa ni 14. Ama unaweza ukachukua 24 mara 28 mara 2 ambayo ndio kiuno, utapata 56. 56 ukigawa mara 4 utapata cha kupima hapa. Kwa hiyo tumechukua hiyo 7 tukazidisha mara 2 tukapata 14. Hichi ndio kitambaa chetu kizima hichi kama kinavyoonekana hapa hapa hivi. Tukikikunja mara 2 hapa tumekunja mara 2, halafu tukikunja tena hapa tumekunja mara 4. Hapa tumekunja mara 4, hapa tulikunja mara 2 kama hivi. Tukakunja hivi moja, kama tu unavyokata soro ya kutoboa. Halafu baada ya hapa tukakunja tena hivi. Kwa hii ni mara 2. Kwa hiyo tutapima 9 yetu, huku ndo kwenye kona, huku ndo vilipo achana kama hivi. Kwa hiyo tutapima 9 ambayo ndo urefu wa kipande chetu cha chini. Pima 9 kutoka hapa kuja kwenye 9 ni hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea, kwa hiyo itakuwa kwenye 11 ambayo iko hapa. Halafu baada ya hapo tutatengeneza duara yetu kwa huku juu, duara yetu hapa, na sehemu ambapo urefu wetu unapoishia na penyewe tutatengeneza duara. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaweza kuona kwamba hii duara yetu inazidi 14 hata kabla hatujapima, lakini sio mbaya. Hebu tupime tuone hapa, 5, 8, 10, 12, 13, 14, ina 18. Sio mbaya. Kama kitambaa chako ni kikubwa, basi acha nguo imwage, imwage sana, lakini kama kidogo au unataka kimwage kawaida, basi utapima hivyo, utadabodisha upana wa kiuno mara 2. Kwa sisi tutakata hapa kama hivi, na chini pia tutakata. Na baada ya kukata kitambaa chetu kitakuwa hivi kikiwa mara 2, humu kiko mara 2. Kwa hiyo hichi ndio kitakuwa kipande chetu cha chini, lakini pia tutakiachanisha katikati au tunaweza tukakiachanisha wakati tukiwa tunashona. Hatua inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona blouse yetu hii. Kwa hiyo usikose, kama hujasubscribe kwenye channel yangu, please naomba subscribe ili usiweze kupitwa na masomo yanayokuja. Asanteni.